Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoani Mwanza MWAUWASA imemkamata mmiliki wa hoteli ya Tema iliyopo mtaa wa Nyabulogoya jijini Mwanza baada ya kudaiwa kujiunganishia maji kinyemela licha ya mamlaka hiyo kusitisha huduma hiyo tangu Januari mwaka huu kutokana na malimbikizo ya madeni. Akizungumza baada ya zoezi la kukagua na kuondoa maji ya kinyemela, mwanasheria wa MWAUWASA Oscar Twakazi amesema.
Kwa utaratibu sasa wa kisheria ni kwamba ukishakatiwa maji ukajiunganishia ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria. Kwanza sheria ya makosa ya jinai, lakini pia na sheria ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019. Kwa hiyo kutokana na tatizo hili sasa tumekwisha ripoti polisi Igogo, na muda huu tunakwenda kufungua kesi ya jinai dhidi ya mteja wetu huyu kwa kosa la kujiunganishia maji kinyume cha utaratibu na sheria zinazosimamia swala zima la utoaji wa huduma ya maji na usafi wa mazingira. Na kama mnavyoona tulikuwa na askari pale, kwa hiyo jambo hilo limethibitika na hatua inayofuata sasa ni ya kufungua jalada, ambapo sasa vyombo vya ulinzi na usalama vitachukua jukumu lao kwa maana ya kumtafuta na kumkamata mhusika ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa hatua zaidi za kisheria.
Mwanasheria huyo amesema mmiliki wa hoteli hiyo anayefahamika kwa jina la Ebeneza Foya alisitishiwa huduma hiyo kutokana na kuwa na malimbikizo ya madeni ya zaidi ya shilingi milioni 1.
Kwa kipindi hicho tulicompound offense na alitozwa penalty ya shilingi milioni 1.5 ambayo aliilipa, lakini pia tukafanya makisio ya maji ya kiasi cha milioni 2.7 ambazo ziliingizwa kwenye akaunti yake ya matumizi kama deni la maji, na kwa bahati mbaya alikuwa hajalilipa lile deni.
Awali mwenyekiti wa mtaa wa Nyabulogoya Renato Simanyanda amesema amekuwa akipokea malalamiko ya wananchi kukosa maji mara kwa mara, huku mkuu msaidizi wa kanda ya Nyegezi upande wa mauzo na makusanyo Stefan Otondo amesema mtuhumiwa huyo amejiunganishia jumla ya akaunti tatu za mita za maji.
Kwamba inawezekanaje wao wanakuwa wamefunga mfumo rasmi wa maji na hawapati maji, wengine wanapata, na wakawa wanalalamika sana, huyu amekuwa na tatizo la kuwaibia maji kwa muda mrefu. Ndio sasa mimi nikachukua hatua kwenda kumwona mkurugenzi wa MWAUWASA na kuniahidi kwamba atalifuatilia mwenyewe kwa ukaribu. Ndio leo tumekuta hali halisi kama mlivyoiona na nyinyi.
Akaunti moja inatumia jina la Jamal Awadh kwa maana ya Tema Hotel namba 3, lakini akaunti ya pili anatumia jina la Ebeneza Foya, akaunti ya tatu anatumia John Foya. Kwa hiyo really ni mteja wetu ambaye kimsingi tulimkatia maji na tulimkatia maji Januari 2021.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Vitus Audax, Nipashe Digital.